Omba naomba. Tukisema usipatikane kwenye maeneo ya mizaa ya filamu kila siku, baada ya kazi njoo kanisani, baada ya kazi njoo kanisani, baada ya kazi njoo kanisani. Usiwe na mahali pengine popote unaposema nimekaa ili nipoteze muda. Hapana, kila siku baada ya kazi njoo kanisani. Usiangalie mipira wala filamu. Hatukwambii dhambi, tunakwambia vinakupotezea muda tu, vitakuanzisha vibaya. Njoo. Kwani tusioangalia tumepungukiwa nini? Una nini cha ziada? Unajua Simba ina pointi ngapi? Umenizidi nini?
Nimekuja
Eh? Unajua Lunyamila akafunga magoli mangapi? Unanizidi nini? Unajua kuna taarifa za kipumbavu unazo ambazo haziongezi lolote. Mwenzio tunacheza na taarifa ambayo nikiwa na taarifa ya kwamba yeye ulituma neno lake huwaponya watu na kuwatoa kwenye maangamizo yao. Naona virusi vinaanza kucheza cheza kule ndani, vinasema huko siwezi kukaa tena. Naona macho aliyokuwa yaone sawa sawa yanaanza kuona sawa sawa. Naanza kuona vidonda vya tumbo vimetoweka, naanza kuona kichwa kimetoweka. Mwambie jirani yako, mimi nina taarifa ambazo zinaleta matumaini mapya, zinaleta afya, zinaleta ulaji. Taarifa za kijinga. Tamthilia ile iliishia kutaka kufumaniwa, inakusaidia nini? Zaidi inachomeka umalaya kwenye fikra zako. Saudi Mwamba Kizota alikosa penalti, inakusaidia nini? Ni kuongezea pressure tu. Shika vitu vya kipumbavu, umekosa tu mtu wa kuamsha akili yako. Mimi Simba damu, mimi Yanga damu. Wenzio wanaingiza hela, wewe unapigana tu, unapiga mikelele tu. Mwehu wewe.
uwezo, uwezo, uwezo ule pale, uwezo. Uwezo ule pale, shabiki wa Simba
Mwenzio anaingiza hela. Mimi nadhani nikwambie kitu kigumu kibaya, mwaka 94 kama sikosei. Sisi kijijini kule tulikuwa na ushabiki wa Yanga na Simba. Usipime, mimi nilikuwa Yanga damu, kakaangu alikuwa Simba damu. Kwa hiyo ilikuwa tukikutana ikifungwa tunazomeana mpaka ngumi zinaanzia hapo, mtu na kakake. Siku hiyo mwaka 94 zilikuwa na zinacheza Simba na Yanga, kama sio 5 6 pale Kagera. Kwa hiyo Simba na Yanga, tuko tunasikiliza karidio Kagenge. Wanahistoria watakumbuka, kama sio tena watakumbuka hicho kisa kilichotendeka. Dakika ya kwanza Simba ilifunga goli, mimi ni Yanga. Dakika ya kwanza Simba ilifunga goli, anakwenda anakwenda anakwenda, ilifunga goli. Ndugu yetu rafiki yangu alikuwa anaitwa Julius. Ashangilie. Ashangilie. Frame za zamani za nyumba zilikuwa fupi hivi. Akajua ameshatoka aruke. Akajua ameshatoka aruke. Alipiga ile frame, nyumba ilikreki. Nyumba ilikreki pale pale down.
kakata moto.
Hatukuendelea hata tuliofungwa akili zikatotoka, hata waliofunga akili zikawatoka. Butwa imetushika, hakuna wa kubeba mwenzie.
Mshahara wa dhambi ni mauti.
Mpaka leo Julius yuko Kigamboni. Ukienda kuangalia hiki kichwa hapa kimebonyea.
Uwezo amesikia, uwezo.
Mpaka leo naongea mimi niko mtandaoni.
Uwezo umesikia.
Mpaka leo yuko pana kovu kubwa hapa Alafu kichwa kimebonyea.
Mpira.
Uliza alilipwa shilingi ngapi?
Hata mia, hata mia.
Uliza alilipwa shilingi ngapi? Hata ubalozi wetu tu kujua kuna mtu alikuwa anaishangilia Simba kaumia, haukujua. Tuliishia wenyewe alipoinuka tu hivi tukasema alhamdulillah. Tulisema we Mungu asante, kesi tungeenda nayo wapi? Upumbavu tu.
Kweli.
Upumbavu tu. Unapoteza muda kushabikia mpira. Wanakupa shilingi ngapi? Wenzio wanaingiza kwa wiki milioni 1, milioni 100, milioni 200, milioni 1. Wengine wenzako wanaingiza. Hata wale unaoona wanashabikia vimbelembele wamejipaka paka, wanatafuta walau ulaji, walau nao ungejipaka uende ukatafuta ulaji.
Uwezo umesikia?
Wewe mchungaji huyu anatunyima sare. Sare gani? Upumbavu. Umekosa mtu wa kukwambia kinaga ubaga. Biblia katika Matendo sura ya 3 mstari wa 19 inasema tubuni mrejee, zipate kuja nyakati za kuburudika kwa kuwako kwake Bwana.
Amen, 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 amen.
Hakuna burudani mahali pengine popote isipokuwa kuliitia na kulitaja jina la Bwana na kukaa nyumbani mwake kama bawabu na kusema wewe ni Baba peke yako. Burudani ya kweli ni asili yako na mahali ulikotokea. Haleluya! Haleluya! Ndio maana mwimba tenzi anasema ni sikukuu, siku ile ya kumkiri. Haleluya! Jatele kunyamaza hakuwezi. Hebu si hapo. Ni sikukuu siku ile ya kumkiri Mwokozi. Sikiliza, ulikiri Assemblies ndio maana ulienda kumalizia kuangalia mpira au filamu. Ulimkiri nabii, ulimkiri askofu, ulikiri mtume, lakini ukimkiri Yesu sawa sawa, ukamkiri hata baada ya kuchoka, utamkiri hata baada ya kuumia, ukasema Baba, usiele kuimwene Wanyakyusa ndo anavyosema. Ukasema umebaki wewe tu, wewe tu. Waganga wameshindwa, madaktari wameshindwa, marafiki zangu wameshindwa. E Bwana, umebaki wewe, umebaki wewe, sina kwingine kwa kwenda. Ukaita, ukakimbia, ukajirusha. Nataka nikwambie, itakuja sikukuu ambayo filamu haitamezeka. Itakuja sikukuu ambayo mpira hautamezeka. Ukiangalia utaona ni mapepo tu yanaruka barabarani. Bwana asifiwe. Filamu zimeharibu vichwa vya watu. Watu wameanza kujichua kwa sababu ya filamu.
Kweli, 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 kweli.
Umesaliti ndoa kwa sababu ya filamu.
Kweli.
Umeharibu binti wako kwa sababu ya filamu.
Kweli.
Nataka nikwambie filamu 100% zipo kwa ajili ya kupotoa na kuharibu ufahamu wako. Na ndio maana kila unapoangalia lazima tamaa inuke kwa hali ya juu.
Kweli, kweli, kweli. Kweli, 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 kweli.
Umekosa tu watu wa kukwambia kinagaubaga, kwa sababu unaenda kwa waganga wa kienyeji walio na shida na vitu vyako, lakini aishivyo Jehova, mimi sina shida na vitu vyako, nina shida na utu wako. Nataka niendelee kukuona unaishi, watoto wako waendelee kukuona, kwa sababu watoto hawataki kuwa yatima, hawataki wakose mama, hawataki wakose baba, hawataki wakose kaka yao au dada yao. Na alimadamu tutayacha magonjwa hayo, wewe unaondoka. Nami nasema kwa jina la Yesu, chochote kinachosababisha ugonjwa ukae kwenye ufahamu wako na kikauke, na kikauke kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya, haleluya. Utamu wowote, uzuri wowote wa kitu chochote kinachofanya ugonjwa ukae, ninakikausha kwa jina la Yesu. Nakausha uzuri wake kwa jina la Yesu. Kama ni shauku ya kuangalia mpira, nakausha kwa jina la Yesu.
Kama ni shauku ya kuangalia filamu, nakausha kwa jina la Yesu. Kama ni shauku ya kuangalia picha za ngono, ninakausha kwa jina la Yesu. Kuangalia taarifa mbaya mbaya, nakausha kwa jina la Yesu. Nalituma neno lake likuponye kwenye ufahamu wake, na ukishapona kwenye ufahamu wako, automatically maradhi yako na yatoke katika jina la Yesu Kristo. Shout, sema amen. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Mwambie jirani yako, mwambie mchungaji anakausha dhambi kwenye ufahamu wako.